Tunaendelea na somo letu zuri kabisa la kupambanua roho, lakini leo hii nataka kuzungumza sauti ya giza. Kama kuna kitu cha muhimu sana ni uwezo wa kupambanua roho. Na nakumbuka kabisa nilikufundisha kwa habari ya ndoto inakuwaje, kwa habari ya nafsi yako inakuwaje. Leo nitaongea kwa habari ya sauti ya nguvu za giza. Jina la Bwana libarikiwe. Somee kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 10 mpaka 11.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Rudia tena.
Mstari wa 10 na wa 11. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yamkini ziko sauti za namna nyingi. Alafu haishi kusema hivyo, anasema duniani. Kwa hiyo hapa duniani kuna wimbi la sauti ambalo linakuhitaji wewe uwe makini sana kuzipambanua. Na anasema wala hakuna hata moja isiyo na maana. Maana yake kumbe sauti zote zina maana. Though sauti ziko nyingi, lakini sauti zote unazozisikia zina maana. Ukiwa umelala ukaota ndoto ukasikia sauti, ina maana. Ukiwa unaomba ukasikia sauti, ina maana. Haijalishi hiyo sauti imetoka wapi, kama ni kwa Mungu, kama ni kwa shetani au kwa nafsi yako, lakini hiyo sauti ina maana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna sauti tatu ambazo ni muhimu sana kuziangalia hapa. Namba moja ni sauti ya Mungu. Mara nyingi sauti ya Mungu inakupa direction. Ukiwa tu njia panda, sauti ya Mungu ikija inakuonyesha wapi unapotakiwa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, inakupa chanzo cha kitu. Yamkini kama ni tatizo fulani, inakupa chanzo cha hicho kitu. Na mara nyingi watu wanaota, wakiota wanasikia Mungu akizungumza nao na akiwaeleza kwamba kuna kitu fulani wanatakiwa kukifanya hivi na hivi na hivi. Akiamka basi anadili na kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni chanzo kimojawapo ambacho ni sauti ya nani? Ya Mungu. Na Biblia imesema kuna sauti nyingi sana. Nataka niruhusu kama watu watatu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Walisikiaje sauti ya Mungu na hicho kitu kikatokea kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwenye ndoto, kama ni kwenye maono, kama ni kwenye prophecy, lakini ulisikiaje sauti ya Mungu na baada ya muda hicho kitu kikatokea kweli? Amen. Nyosha mkono wako popote ulipo. Na wengine unaonyesha mkono wako vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Furasanga. Mwaka 2017 nilikuwa napitia kipindi kigumu sana. Siku hiyo kuwashirikisha watu wa kanisani kwangu, nikaenda kuwashirikisha watu wa kikundi fulani mahali fulani. Yaani walinisema vibaya, nikawa nimejisikia vibaya.
Kwa sababu walikuwa ni wakubwa kwangu, wanauelewa kuliko mimi. Nilivyorudi nyumbani nikafika mahali nikamwambia, nikalala. Yaani nikawa nafumba macho ili nisinzie, lakini wale watu nikahisi kama wamehamia chumbani kwangu.
Wale watu kwenye maombi ulioko nao au
Wale niliokuwa nao huko nilikokuwa nimetoka. Yaani basi nikamwambia Mungu, kuanzia leo mimi sitakusifu, sitakuabudu kwa sababu mimi sijaokoka. Baadaye nikasikia sauti ndani yangu kwamba mwenye haki ataishika njia yake, naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. Roho ikaniambia amka, nawekaga uvunguni Biblia. Nikaamka nikachukua Biblia nikafunua. Nikawa tu nimefunua ikatokea Ayubu 17. Nikaanza kusoma. Nilipofika mstari wa 9 nikakutana na hilo neno. Nikafurahi sana, nikamsifu Mungu, nikamwabudu Mungu. Kwa kweli tangu hapo sina ushirika na watu, lakini nimemuona Mungu sana. Yaani watu wengi nadhani wanatamani niaibike, lakini wanaona vitu vyangu vikienda sawa. Namshukuru Mungu sana.
Amen, amen, amen. Twende kwa dada pale.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka siku moja baada ya Daddy John kuwa alifundisha kwamba ukiona muinulie Mungu ibada nyumbani uweke chombo cha sadaka. Kwa hiyo nikawa naeka, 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 zikifika nyingi naziweka kwenye bahasha naleta kanisani. Sasa siku hiyo nimekaa, imefika saa 1 jioni, yani nikawa nasikia tu kuleta, kuleta, kuleta. Nikabeba zile sadaka nikaja. Nilipofika hapa nikakaa kwenye huu mstari wa pili. Disciple Lewis alikuwa anaomba hapo. Nikaenda hapo mbele nikaziweka zile sadaka. Baada ya kuweka tu zile sadaka nikashindwa kurudi kuja kukaa kwenye kiti. Nikajikuta nimeanguka hapo chini. Nilivyoanguka hapo chini nikasikia sikio la kulia sauti inanitajia mtu kutoka kwenye familia upande wa baba yangu, akasema fulani fulani kapeleka mbuzi kwa mganga, lengo ni kufunga hatua zako. Sasa niliposikia vile nikajua kama ni mawazo. Nikaja nikiwa nataka kutoka, Disciple Lewis akaniambia usiondoke. Ya Roho Mtakatifu akaniambia nikuombee. Akaniombea. Baada ya kutoka hapo kweli nikaanza kuumwa mguu wa kulia. Nikawa naumwa ule mguu wa kulia, na katika kuumwa ule mguu wa kulia, yani kitu chochote yani kikitaka kutokea ule mguu unaanza kuuma. Kwa hiyo ni sauti ambayo mimi nilisikia, sikutake action, nikajua ni mawazo, lakini baadaye ndio nikaja kugundua kumbe nilitakiwa nichukue hatua kwa ile sauti niliyoisikia.
Amen, amen. Sauti ya Mungu wakati mwingine inakuja kama mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kuna mwingine? Mzee wa kucheza sebene.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa James Maliga. Mimi sauti ya Mungu ilinijia tangu nikiwa mdogo juu swala la uchezaji.
Aha. Pigie Bwana Yesu makofi. Kumbe. Okay,
Ilikuwa muda mwingi nikikaa na inakuja nia ya kucheza, lakini kwa siwezi kucheza siku nyingi sana. Sasa nilipofika hapa kanisani nikacheza siku moja. Nilicheza siku moja nikaondoka, niletwa tu na mtu kwenye maombi. Nikacheza hapo mbele, nicheza peke yangu. Lakini siku ile nilipocheza nikaondoka, lakini nikakaa tena kama wiki mbili, nikaja tena kwenye maombi. Nilipofika kwenye maombi siku nyingine nikasema kazi yangu ni kuja kwenye maombi na kuondoka. Lakini nilishikwa mikono na watu wengi sana na nikapewa sadaka nje. Watu wasimamishe magari. Nikapewa 10 10 za kawaida nyingi sana, lakini hiyo ilinitia moyo sana. Tangu siku hiyo siachi kucheza hapa mbele. Namshukuru Mungu. Nikawa chanzo kuabudu hapa mpaka leo. Kwani sauti.
Mtu wa mwisho, Mungu akubariki sana. Kule nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku moja nilikuja hapa kwenye mkesha, ilikuwa 2019. Nilipokuja kwenye mkesha, kuna sehemu Mungu aliniambia niwe na, yani nikae hapo ndo kama niwe naombea hapo. Kwa hiyo nikawa nakaa hapo, kila nikija nakaa hapo naomba. Hiyo siku ilikuwa Jumapili, nilivokesha Jumatatu nilikuwa na appointment na mtumishi Bella. Kwa hiyo Nikakesha, nikawa kuna vitu namuuliza Mungu kuhusu biashara, umeniambia nitakiwa kuwa mfanya biashara, nitafanya biashara gani? Kwa hiyo nikaomba sana, ilivyofika saa 10 ni kama nikapitiwa na usingizi. Kupitiwa na usingizi nikaamshwa, nikaambiwa andika, achukua daftari na peni, nikasikia sauti inasema hivyo. Nikachukua karatasi, daftari, nikaanza kuandika. Mungu akaniambia andika hivi, utakuwa unafanya hiki, unafanya hiki, biashara hii, utapita hapa, utapita hapa. Ni vitu vilikuwa vikubwa sana. Sasa nikawa najiuliza, hivi vitu vinawezekana vipi? Basi nilivyomaliza hapo, mimi nikachukulia tu kawaida, nikalala. Lakini nimelala ndani yangu najiuliza itawezekana vipi? Nikaota naenda niko kwenye ndoto sana, naota namuuliza mtumishi, baba, nimeota 1 2 3 na Mungu ameniambia niandike 1 2 3. Kwenye ndoto mtumishi Bella akasema ndio. Na asubuhi nilivyoenda kumuona akasema, cha kwanza nilimuuliza hicho, nikamwambia baba, nimeota 1 2 3. Akasema ndio mwanangu, itakuwa hivyo. Vingine nilianza, vingine bado, hivyo tu.
Amen, amen, amen. Na mtu wa mwisho kule? Kuna mtu wa mwisho pale? Yes.
Shalom kanisa.
Shalom.
Binafsi nimepata wakati mgumu sana kukisema hiki, lakini kwa kuwa ni maelekezo kutoka kwa mtumishi imebidi niseme. There were time nilikuwa nataka kufanya sadaka ya shukrani kwa kabidhi, actually kumkabidhi kijana wangu kwenye madhabahu. Mungu amvushe katika another phase ya shule anayoenda. Sasa nikawa natamani nimuambatanishe na kitu kitakachokuwa madhabahuni, like kila ibada ikifanyika kiwepo. Mtoto wangu akiondoka, nikiwa hapa nikiangalia madhabahu naona Mungu yuko na mtoto wangu kwa sababu hii ni sadaka niliyoambatanisha. Sasa nikawa sijui nitoe sadaka ya gani, na sikumshirikisha mtu. Nikawa nasali sana ili niombe Mungu anipe hiyo direction. One day nimeamka, actually nilichelewa kuamka that day, hata kazini nilichelewa. Mdogo wangu Geoffrey akanipigia simu nikiwa niko kitandani. Akaniambia, sister uko wapi? Nikamwambia ndo naamka. Akaniambia, da, na mimi ndo naamka. Afu mimi sijawahi kuota. Leo nimeota, afu nimekuota unafanya kitu fulani madhabahuni. Akanipa specific, yani kitu fulani. Natamani nisikiseme, mtumishi, nilikuja kwako na hukujua hiki ninachokisema, lakini akanieleza, I saw you doing this and this and this. Nikamwambia Geoffrey, God has sent you kwa ajili ya kujibu kile kitu ambacho nilichokuwa nataka nikifanye. Ni nini? Nikamwambia I was eagerly looking to toa sadaka madhabahuni kwa ajili ya watoto specific, kwa ajili ya Giovanni, na nilikuwa sijui. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kile ulichonifanyia. Immediately nika take action na nikaenda nikakabidhi madhabahuni sadaka yangu. Ni hilo, namshukuru Mungu.
Amen. Amen. Na sadaka hizo ni majoho. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo utaona kwamba mara nyingi sana Mungu huwa anatoa direction ya vitu gani ambavyo vinatakiwa kutokea kwenye maisha yako. Amen. Sauti namba 2, sauti ya shetani. Sauti ya shetani mara nyingi inakutia matatizoni. Hata kama mwanzoni utaanza kwenda mbele, lakini mwishoni itakutia matatizoni. Lakini pia sauti hiyo ya shetani itakuwa inakueleza kwamba hapo ndo mwisho wako.
Hata ujitahidi kupambana vipi, inakwambia hapo ni mwisho wako. Nataka tu watu wawili, wangapi wamewahi kuisikia hiyo sauti ya shetani? Sasa usicheke. Umewahi kuisikia hiyo sauti? Tuko wengi ambao tumewahi kuisikia. Nyosha mkono wako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ana Nyimbo. Kuna siku moja nilikuwa nasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Iringa. Nilikuwa peke yangu na drive mwenyewe. Nilipofika Morogoro, kuna sehemu wanapaki daladala na bajaji. Nyuma yangu kwa kuna mabasi kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, mabasi ya mkoani. Na mbele kuna basi. Sasa lile basi la mbele likawa limeziba, sioni mbele. Isipokuwa yule wa bajaji akawa amenibana sana mimi, ni kama vile amefeli breki. Moyoni mwangu nikawa nasikia unapata ajali, unapata ajali. Nikapuuza. Nikasema kwa jina la Yesu sipati ajali. Ikaja sauti kali kwenye masikio yangu, unapata ajali. Nikapata ajali kweli. Nilipopata ajali, namshukuru Mungu sikuwa nimeumia sana, isipokuwa tu gari ilikuwa imebasti matairi, nikasaidiwa pale, nikarudi Morogoro mjini nikatengeneza, nikamwomba Mungu, nikaendelea na safari. Lakini sauti hiyo mimi nishai kuisikia na ilitokea na nilihimizwa kabisa kwa kusimangwa.
Shalom.
Shalom.
Mimi naitwa Yusta, Yusta Lucas. Nilishaitwa nafikiri kwenye ibada za katikati, nishai kueleza habari ya mimi kunywa pombe sana. Na hicho kipindi nilikuwa ninasikia ndani ya, nafikiri sasa nimeanza kujua kwamba ulipofundisha habari ya nafsi, ndani ya nafsi yangu nilikuwa ninasikia kwamba ule ndo mwisho, sina chochote ambacho naweza kufanya tena. Na ninafikiri kuna muda nilikuwa naona kama vile naona kabisa ambavyo wananipeleka kama maiti nyumbani. Lakini pia kuna sauti ilikuwa hadi leo huwa najiuliza, kwa sababu hiyo vitu ilinipelekea vitu vingi kama kupata pia kutaka kupata stroke, nikapelekwa hospitali, nikatolewa. Nilipotolewa, nilipokuwa nyumbani nikawa nimeenda kwa ndugu zangu, kuna sauti, kuna mtumishi alianza kuniombea nikiwa pale nyumbani. Nilimtafuta kwa sababu kwa miaka mingi nilimuona chuoni. Sasa nikakumbuka huwa anafanya maombi. Nikamuelezea scenario yangu yote ambayo nilikuwa imenipata. Tulikuwa tujawasiliana kama kwa miaka 7. Mlimani Tabora, nitakupigia. Lakini sasa yule ndugu yangu akaniambia, Yusta, nenda kapumzike, wakati tunamsubiri ili akuombee, wakati unasubiri uwe unapumzika. Nikiwa nimelala nikasikia kama kuna moto ukawaka, picha nikawa naona ukutani, lakini sasa kuna sauti kawa inaniambia kwamba nyanyuka. Naisikia kabisa, yani ile sauti kubwa, nyanyuka na nyanyuka, nenda sehemu fulani, toka. Kuna majirani wakaingia pale, chukua hayo maji ninayaombea au ninayabariki. Ukiwamwagia hayo moto, hayo maji wataona moto. Lakini nikimwaga ile maji hakuna vitu vinavyotokea ambavyo mimi ninaambiwa na ile sauti ambayo ni kama ya kiume. Hawatatoka getini, lakini getini wanatoka.
Wanatoka.
Mwambie huyo mama kwamba Maureen, kwa sababu mtoto wake anaitwa Maureen. Mwambie Maureen analogwa labda na au majirani zake, namwambia. Lakini tena naambia inaonekana huyo Frenki unamuelewa. Sasa ni hivi, wewe na Frenki beba begi, kwa sababu sasa Frenki si ameshaniambia anaenda Tabora. Inaniambia beba begi utoke nje.
Ufuate Tabora.
Kuna gari inakuja kukubeba inakupeleka airport, kwa sababu nilikuwa Muleba. Inaniambia inakupeleka Bukoba Airport. Bukoba Airport kuna ndege itakuchukua itakupeleka Tabora. Mtafanya vitu vikubwa kwenu wewe na Frenki, sasa mtaenda kuwa watu wakubwa, lakini unaonekana unampenda Frenki kuliko mimi Mungu wako. Kwa hiyo ikawa inajitem kama ile sauti kwamba yeye ni Mungu.
Ni Mungu.
Lakini sasa Frenki akaja akapiga simu sasa, nafikiri akapaki, akasema nimepaki sasa ngoja nikuombee. Alipokuwa ananiombea mimi ninakuwa kama ninanena kwa lugha. Lakini nikasema sasa Frenki akana ananiambia, yani anaongea kwa sauti kubwa kwamba hapana Yusta, embu kaa kimya kwanza. Hicho unachokifanya sio, subiri.
Kwa akainyamazisha ile sauti yani sasa ndo akamwambia Mama Morini anipe yale maji ili niweze kunywa. Ili ninakunywa yale maji ikawa habari nyingine. Kwa nikawa kama sasa naanza kufunguliwa. Lakini pia sasa nafikiri nilishindwa kunyosha mkono kwenye habari ya sauti ya Mungu. Kwa sababu kuna siku pia niliota.
Na sauti ya Mungu iache kwanza, tutaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo sauti ikawa inamwambia kwamba watafanya mambo makubwa na nini. Ni sauti ambayo imejibadilisha kama malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna sauti ya nafsi, andika. Sauti ya nafsi inakupa matumaini ambayo hayapo. Si mnakumbuka niliongea kwa habari ya nafsi, eh? Inakupa matumaini ambayo hayo hayapo. Lakini pia sauti ya nafsi itakuwa inaotea baadhi ya vitu. Kwa mfano umekaa unaomba, nafsi yako inainuka, inakwambia utakuwa mtu mkuu. Nenda kachukue passport, kakate passport. Kwa sababu ukitoka hapo utakuwa mtumishi wa kimataifa. Kwa hiyo ile sauti ya nafsi ndio kitu ambacho inakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sikize watu wawili tu. Nafsi iliwaambiaje ambiaje? Vitu gani ambavyo waliambiwa na nafsi? Tunajifunza, si ndio eh? Nyosha mkono wako juu. Mimi napenda wanafunzi wangu. Mkono juu. Aha.
Asante. Mimi nakumbuka kuna siku wakati nikiwa bado kijana na najifunza kuendesha gari. Nilitoka kuangalia movie moja ambayo ilikuwa jamaa moja anakimbiza kwenye kona na kata kama ana drift hivi. Kwa hiyo ndani mwangu kwenye nafsi yangu ikaniambia hichi kitu unakiweza. Kwa hiyo nakumbuka na siku nilikuwa nimekwenda kuwatembelea marafiki zangu Green Acres. Sasa hapa secondary kuna mabanda ya Interchick, kuna kona kali. Kwa nikasema hapa ndipo pa kujichukulia ujiko. Kwa hiyo baada ya kumaliza nikaingia kwenye gari, alafu nikakimbiza, alafu nikakata kona kali, nikajua hapa lakini kwa bahati mbaya sikuweza kufanikiwa. Gari ikaenda ikachuna kwenye zile sengenge za yale mabanda. So nilichokifanya tu nikawahi kurudi nyumbani, nikachukua majivu nikafutafuta gari, alafu nikaipaki nikaiacha. So hiyo ni moja ya experience niliyoipitia.
Sauti ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua sana hata wewe nafsi yako imekuwa ikiinuka sana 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 sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuketi. Nani? Nyuma kule, mara mtu mwisho. Karibu. Hatusikii.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kumuelekeza mtumishi wake katika hili somo. Actually ni mara yangu ya tatu kuja hapa. I've been going through YouTube channel kufuatilia baadhi ya mafundisho. Na katika Topic ambayo mtumishi wa Mungu anaisema kuhusiana na nafsi, actually I need to confess kwamba nafsi ni ovu. Mungu anisamehe. Kwa nini nasema hivyo? Nilishawahi kusemeshwa na nafsi kwa mara nyingi sana, ambapo one of the testimony ambayo naweza nikaitoa ni kwamba kuna siku nafsi yangu yani ilikuwa inaniambia kabisa unatakiwa kwenda Marekani. Kwa hiyo yani ile ni overwhelm au zile hisia zilinivaa kisawasawa. Yani like I was seeing airport ile pale inaniita njoo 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 njoo. So by that time tulikuwa tuna hizi passport za kijani. Kwa hiyo you can't believe nilinyanyuka, niliacha kazi nilikuwa nafanya, nikaenda serikali za mitaa, nikachukua barua, nikaenda nika renew passport. Sasa baada ya wiki moja nikapata ile passport and I was like, God, where is that feeling? Like, okay, I want to go, the passport is here. Lakini shetani alivyo mjinga, nikamwambia huwezi ukanidisappoint namna hii. There is one day I will go. Kwa hiyo somo la nafsi kutupa hopes ambazo sizo. It takes time kwa wewe ku figure out kwamba it is not the right voice. Kwa mpaka leo passport yangu haina muhuri.
Amen, amen.
Lakini nimemwambia Mungu, yani I will never settle for less. Siku ikipata ule muhuri shetani.
Amen, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Basi Devota, jina la Bwana libarikiwe. Kwa unaweza kuelewa kuna aina nyingi sana za sauti. Kwa hiyo swala la kupambanua roho ni swala muhimu sana sana kwenye maisha ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutaanza kujifunza kwa habari ya Petro. Tunaachana na nafsi, tunaachana na Mungu, tunadili na hilo giza. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo mlango wa 16 mstari wa 13 mpaka 17.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akiwa ameenda Kaisaria Filipi, akawauliza wale disciple wake, akauliza, watu wananiona mimi ni nani? Na hilo ni jambo la msingi sana la kujiuliza wewe binafsi. Watu nikiwa nje wananiona mimi ni nani? Kwa sababu unaweza ukajifanya mlokole, kumbe nje wanakuona jambazi. Yes. Kwa Yesu akawauliza wanafunzi wake kwamba huko nje watu wananiona mimi ni nani? Wengine wakamjibu wakamwambia, wewe ni Yohana Mbatizaji. Wengine wakamjibu ni mmoja kati ya manabii. Majibu yote aliyokuwa anayapata yalikuwa yanamaanisha kwamba Yesu ana positive zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia trend yote hiyo, Yeremia, moja kati ya manabii, Yohana, vitu vyote ni vizuri. Amen.
Kwa sasa Yesu akaendelea akasema, nisomee mstari wa 15.
Mstari wa 15. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawauliza, sio watu wengine wananiona mimi ni nani, ila ninyi mnaniona mimi ni nani? Na alivyouliza hilo swali, watu wote wakabaki kimya. Sasa swali langu lilikuwa linajiuliza kwamba walikuwa hawajui kwamba Yesu ni nani. Ona kitu ambacho kinatokea. Mstari wa 16.
Mstari wa 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Mstari wa 17.
Mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu, sema mwili na damu, havijakufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So hapa kuna watu ambao wanafunuliwa na mwili na wanafunuliwa na damu. Rudia mstari sasa.
Mstari wa 17.
Una saba hapo.
Mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa hiyo kuna ufunuo wa aina tatu. Kuna ufunuo wa kwanza unaotoka kwenye damu. Kwa kila mtu ukimwona akiwa na mafunuo, jua kabisa kuna mafunuo aina tatu. Kuna ufunuo unaotoka kwenye damu. Huu ufunuo unaotoka kwenye damu ni ufunuo gani? Mara nyingi huu ufunuo huwa unarithishwa kwa njia ya damu. Unakuta kuna vitu ambavyo unavifanya wewe. Kwa mfano, labda kuna vitu ambavyo anavifanya baba yako au anavifanya babu yako, alafu wewe automatically tu unakuja kuanza kuvifanya. Siku moja nikawa naongea na Lewis, mmoja ya disciple ambao wako Arusha, wakati bado namfanyia deliverance, namwombea, lakini nikishamaliza kumwombea ndani yake anajisikia kwamba inabidi apite pale la Chaz apige mbili za chapchap afu ndo aende nyumbani. Kwa ni ufunuo ambao unapita kwenye damu.
Kama baba yako babu yako hakufanikiwa kwenye maisha yake, na wewe pia utapita hapo hapo, hautafanikiwa. Na ukikaa utasikia tu sauti ikizungumza na wewe kwamba kuna aina fulani ya biashara unatakiwa kuifanya. Ukiingia kwenye hiyo biashara ukaanza kuifanya, hakuna matokeo ambayo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huo ni ufunuo wa namba mbili. Ni ufunuo unaotoka kwenye nafsi au kwenye nyama. Mara nyingi ufunuo wa namna hii, kama dada alivyosema, haukuletei madhara, ila ni kitu ambacho kinakuja ndani yako. Naisikia ndani yako kwamba unatakiwa kuuza vyombo. Unaanza kufanya biashara ya vyombo, wakati unasubiria unasikilizia vyombo hivyo, ghafla unasikia unatakiwa kuwa carpenter. Unahama kule unaingia, kwa sababu nafsi yako. Lakini pia namba tatu ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Sasa nisikilize kwa makini. Yesu alipomwangalia Peter, automatically akajua kwamba huu aina hii ya ufunuo haujatoka kwenye damu. Maana alishapita kwenye damu zote. Akaona hii namna hii haijatoka kwenye damu. Akamwambia namna hii pia haijatoka kwenye nyama. Ila ni Mungu wa mbinguni ndiyo aliyekufunulia. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee mstari wa 18 na 19.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18 na wa 19. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Peter, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Sasa pata picha mwendo aliotoka nao Peter kipindi kapewa hayo maneno. Na chochote utakachokifunga, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Nafikiri Peter anamwambia Yakobo, naona niko dimension nyingine mimi. Si unanicheki? Maana mimi siko kwenye damu, siko kwenye nyama. Mimi ni Mungu mwenyewe kanifunulia. Jina la Bwana libarikiwe. Siku zote ukiona una ufunuo wa kimungu lazima uwe makini sana, kwa sababu wakati wowote shetani atakupiga. Ukiona Mungu kakupandisha juu, kakuweka sehemu yoyote ile, kuwa na uhakika shetani naye atakuja kukujaribu, atakuja kukupiga.
Ndio maana mtu yoyote aliye na mafunuo ya kimungu lazima awe na karama ya kupambanua roho. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa baada ya milango mitatu tu, baada ya mistari mitatu tu, shetani akamwona Peter. Nakumbuka Yesu kasasema juu ya mwamba, manake Peter akasimama kama mchungaji. Mtampiga mchungaji na kondoo? Wakati huo Peter ndo anajiona yeye ndo bonge la Bwana. Hakuna kitu chochote kinachofanyika pasipo yeye kujua. Yakobo labda anamtikisa, Yesu anataka, subiri, subiri, subiri. Kuna kitu Mungu anasema na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee kidogo. Nisomee kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 23.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 21 mpaka 23. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu."
Jina la Bwana libarikiwe. Kama ilivyokuwa mwanzoni, Peter akajua, Bwana anasema kwamba haya yatampata, ngoja niende mimi sasa. Sikashajua kwamba ana ufunuo kutoka kwa Mungu. Ndio maana kwenye kanisa au kwenye vikundi vya maombi lazima muwe makini sana na mtu anajifanya kwamba anapokea ufunuo wa Mungu. Lazima muwe makini sana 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 sana. Biblia inasema Petro akamchukua akaanza kumkemea, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Sasa nisikilize kwa makini. Petro akamchukua. Kwa nini alimchukua? Maana alikuwa na wanafunzi wengine wote pale. Kwa nini Petro akamchukua? Maanake angelisema hivyo hivyo mbele za watu, si kama mara ya kwanza. Mara ya kwanza Petro alisema na Yesu akamwambia kwamba ndani ya. Sasa hapa unaona kwamba Petro akamchukua. Kwa nini alimtoa katikati ya wanafunzi wengine? Na najua kabisa Petro, nani Yesu akanajiuliza Petro ana jambo gani? Mbona hivi mimi nimeviongea mbele za watu? Kwa nini Petro anichukue mimi? Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza. Siku zote maono ambayo yanatoka kwenye giza huwa hayapendi kuwekwa public.
Namba mbili, mara nyingi maono hayo huwa hawapendi watu wapambanue. Kwa ndo maana akamchukua. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha shetani huwa kinakuwa cha siri. Kwa ndo maana Petro aliamua kumchukua akamtoa katikati ya lile kundi la watu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema Bwana akamwambia Bwana, hayo hayatakupata. Kikawaida Petro alikuwa anajua kabisa kwa namna ambavyo Yesu yupo na nguvu alizokuwa nazo, akamwambia Bwana, haya hayatakupata. Mimi nasema haya hayatakupata. Kuna wakati mwingine unaweza kujiona uko kwenye the right path, lakini Mungu akawa anakuambia kitu cha tofauti, na ukawa umeamua kufuata hiyo njia ya kwako wewe unayotaka kuifanya. Ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi TANESCO. Kwa hiyo ikatokea promotion, wakampa cheo, akawa meneja wa sehemu fulani. Akaja akaniambia kwamba nimepata promotion na nitakuwa hivi. Ndani yangu nikawa sioni hiyo nafasi. Nikamwambia ndugu, nafikiri ungekiacha hicho cheo, endelea kubaki hapo hapo. Akaniambia hapana, nilikuwa katika kuomba na Mungu ndo majibu aliyoniambia, na ghafla wamenipandisha cheo. Nikawa sina la kufanya, ikabidi nifanye, nikambariki, akaenda. Akiwa manager huko akapata kashfa mbaya sana, ambao TAKUKURU wakaingia wakamweka chini kwamba utakao usubiri mpaka uchunguzi utakapofanyika. Akaja akaniambia kwamba mtumishi, uliniambia kile kitu na sijui kwa nini sikufuata hicho kitu. Nikamwambia njoo tuombe rehema. Kuna wakati mwingine mlango anaofungua Mungu sio mlango mkubwa. Kwa ni lazima uwe makini sana. Na Yesu alikuwa analijua hilo kwamba mimi lazima niende nikasulubiwe. Mtu akija akiniambia sitakiwi kwenda kusulubiwa, huyo sio wa kwangu. Lazima kuna shida hapo. Lakini Peter alikuwa anajua haiwezekani, lazima huyu Yesu asiende kusulubiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ona kitu ambacho anakisema hapo. Mstari wa 23 nisomee.
Mstari wa 23. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Kuna swali nataka nikuulize hapo. Yesu alimtoa shetani ndani ya Petro? Manake hakumtoa yule shetani ndani ya Petro. Kwa nini hakumtoa? Kwa sababu kwa Petro, yule shetani alipokuja akakaa ndani ya Petro alikuwa anamwekea kiambaza Yesu asiende mbele. Kwa kitu alichokifanya akamwambia shetani, rudi nyuma. Na unajua mtu akishakuwa nyuma yako wewe utafanyaje? Mungu akusaidie. Kila kitu ambacho kiko mbele yako kikawe nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukiangalia hivi utagundua kwamba Yesu alikuwa anajua, na alikuwa anajua ishu ya kupambanua roho. Kwa alikuwa anajua kuna sauti ambayo itakuja ndani ya Peter. Though nimeshamwambia Peter kwamba yeye ni mwamba na juu yake nitajenga kanisa, lakini akijua kwamba lazima kuna sauti itakuja tena kwa Peter. Kwa alipokuwa anamwangalia Peter akajua, aha, hii ni sauti nyingine, sio sauti ya Bwana. Geukie jirani yako, muulize ufunuo ulionao ni ufunuo gani? Mwambie ni wa damu au ni wa nyama au ni wa Mungu aliye hai? Akwambia ni Mungu aliye hai, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuende kwa mfano mwingine wa mwisho. So katika hili unaweza kugundua kwamba kulikuwa kuna aina fulani ya maneno ambayo Yesu aliyajua na akajua kwa ajili ya haya maneno ambayo yanatoka lazima niwe najua kupambanua roho. Sasa wewe mwenyewe unatakiwa kujiuliza, mara ngapi nasikia maneno? Mtu ananiambia hichi, nikitoka hapa mwingine nimekaa naye kwenye maombi ananiambia hichi, nikitoka kwenye maombi mtu ananiambia hichi. Unazipimaje hizo sauti? Lazima kuna sauti ya nafsi, kuna sauti ya nguvu za giza, na kuna sauti nyingine ni ya Mungu. Sasa lazima uwe unaijua hiyo sauti ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee mbele kidogo. Na nilikuwa najiuliza kwamba hivi Yesu angekubali yale maneno aliyoambiwa na Petro ingekuwaje? Mimi na wewe tusingekuwepo hapo. Na shetani anajua, anakuja kwenye eneo ambalo ndo unataka kuingia kwenye ile piki yako, ndo anakudondoshea neno. Kote kwa nakuacha pale ambapo unataka kuingia kwenye ile piki yako, pale ambapo unataka kufanikiwa, ndo anakuja nakupa. Sasa Yesu alimwambia Peter, hii ya namna hii hapana, hii haijatoka kwa Mungu, hii imetoka kwa shetani. Tuendelee mbele.
Tusomee kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mpaka 19. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 mpaka 19.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma mstari wa 17, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Swali ninalotaka kuuliza, alikuwa anasema kweli au alikuwa hasemi kweli? Manake alikuwa anatoa prophecy, na hiyo prophecy ilikuwa accurate. Anasema akamfuata Paulo na Sila na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, mwenye kuwahubiria watu njia ya wokovu. Swali la kujiuliza, kwa nini aliwafata akipiga kelele? Kwa nini hakuwafata kimya kimya? Kwa nini kawafuata? Kwa nini hajawafuata kimya kimya? Kawafuata akipiga kelele kwamba watu hawa ni watumishi wa Mungu. Kumbuka yule mwanamke alikuwa anafanya kazi ya kuagua watu. Kwa alivyokuwa akimfuata Paulo, aliamua kufanya kwa nguvu ili kuvuta attention ya watu. Na watu wote wakawa wanamsikiliza yeye. Alafu ghafla akatoa hiyo prophecy. Na alipotoa hiyo prophecy, ukiangalia utaona Paulo alikaa kimya kwanza. Maana Biblia inasema alifanya kwa siku nyingi. Sasa kitu kijakazi yule alikuwa anakifanya, akisema kwa nguvu na kuvuta attention ya watu, watu waliopo kule ndani wanaanza kumsikiliza yeye. Na kwa sababu Paulo alikuwa hafanyi kitu chochote, Paulo alikuwa anaondoka. Kwa hiyo watu wale walikuwa ndani ya kanisa wengine walikuwa wanamfuata yeye pia. Kwa hiyo ukimfuata yeye naye anawauguza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alikuwa anapiga kwa kelele, anaongea kwa nguvu. Kwa sababu wewe jiulize, umemfuata Paulo na ukamwambia kitu accurate prophecy na Paulo hajasema chochote. Sisi tunakufuata wewe. Kama Paulo hajasema kitu chochote, sisi tunakufuata wewe. Kwa hiyo yamkini kuna watu wengine walikuwa wanatoka kwenye ile kanisa wanamfuata yeye. Tuendelee chini hapo. Mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Sasa swali la kujiuliza, pamoja na kwamba Paulo anapewa accurate prophecy, kwa nini alikuwa harespond? Kwa nini Paulo alikuwa harespond? Kwa sababu shida yetu kubwa, ukienda kwenye kanisa ukapewa accurate prophecy, yaani ukifika pale unasema kule kwetu yaani tunaabudu miungu mingine, lakini hapa wewe ndo kuna Mungu wa kweli. Lakini Paulo alikuwa yuko kimya. Kwa nini? Kwa sababu moja. Siku zote wakati unapewa prophecy, hizo spiriti huwa zinakuangalia. Kama ukiaccept hizo prophecy, hizo spiriti zinatoka kwa yule mtu zinakuja kwako. Kwa hiyo ndo maana Paulo alibaki kimya kwanza. Kuna mtu mmoja nilikuwa na muda na mzee mmoja anaitwa Babu Mabondo. Alikuwa anatufundisha sana sisi. Sasa hivi ni marehemu. Alikuwa ni mtu ambaye Mungu anamtumia sivyo kawaida. By that time nafikiri nilikuwa form 5 hivi. Sasa siku moja nilikuwa tumekaa naye, akawa anasema kwamba aliitwa kwenye kanisa moja. Na chanzo cha kuita yeye kwenye hilo kanisa ni kwa sababu huyo mtumishi alikuwa kavurunda. Alitokewa na mizimu, akaambiwa kwamba utakuwa na prophetic ndani yako. Akaenda akawaambia kanisa, akaanza kuprophesy. Kwa akawa anawekea watu mmoja mmoja, anawekea mikono, mmoja mmoja anawekea mikono. Sasa kila kizidi kuwekea watu mikono, kuna watu kama 20 hivi, sio watu wengi, kama 20. Kila akiwawekea watu mikono, hawa watu ile spirit iliyoko ndani yake ndio inajiduplicate kwao. Kwao wakawa na madeni, wakawa hawawezi kuomba, yaani kila kitu hakiendi sawa. Sasa akaja akamwambia yule mtumishi, yule mtumishi akaenda kwenye hilo kanisa. Yule mtumishi anasema alipofika tu pale juu, wakati anaomba tu, Roho Mtakatifu akamwambia watu wote hawa wanahitaji deliverance, maana wana spiriti ambazo zimetoka kwa huyu mchungaji. Kwa siku hiyo hakufanya chochote, akamwita kwanza mchungaji, akaenda akamfanyia deliverance. Mchungaji akawa sawa. Kwa akaja na mchungaji, mchungaji kakaa chini pale, yeye akapanda pale juu, akaanza kuita watu, anaombea, na kila aliyekuwa anamuombea zilikuwa zina manifest hizo spirit. Wewe mfanya nini? Ah, nilikuwa na madeni na madeni. Yaani hizo spirit zikiingia kwako zitakufanya ukakope hata kama useme hutakiwi kukopa. Sasa ndio kitu ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa anakijua kwamba kama angerespondi tu, maana Biblia inasema imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Angerespondi tu kwenye yale maono, zile spirit zingemvaa. Kwa alikaa kimya.
Na nisikilize, changamoto ya watu, mtumishi wa Mungu anapokuombea mara nyingi huwa hatuendi zaidi, yaani tunasikia kile anachokisema, hatuendi zaidi ya kujua anachokisema anakitoa wapi. Hapo ndo kwenye shida. Ngoja nikwambie, siku moja nilikuwa nyumbani, mama atanisikiliza vizuri sana. Nikawa nataka kutoka. Sasa wakati nataka kutoka, mama anaingia kushoto, anaingia kulia. Mimi nikakasirika. Na kitu ambacho ninaombea sana wanaume, Mungu awasaidie sana. Ukiwa na mke uwe mvumilivu. Uwe mvumilivu. Kwa sababu wewe tayari uko kwenye gari unamsubiri. Kwa nikakasirika sana sana. Kwa anaaga kachukua kaingia kwenye gari, twende. Mimi nimekasirika. Nimetoka nyumbani mpaka ofisini, siongei na. Na unajua mke wangu ni kiredio. So anaongea. Yaani anaongea. Wakati akiwa anaongea, yani mimi Tukatoka nyumbani, tukaja hapo ofisini. Akaingia ofisini kwake, mimi nikaingia ofisini kwangu. Kwa kuna mtu wa kwanza ambaye alikuja ni mtu na mama yake. Basi kaja pale, nikamwelezea kwamba shida ya mtoto wako ni ana shida ya mizimu na nini na nini. Akaniambia sasa, nikamwambia ngoja nimwombee. Basi mama ungetoka kwa nje. Wakati nimwambia hivyo, yule mama katoka pale nje, akaniambia subiri kwanza. Nikamwambia sasa unataka kuniombea wakati bado hujatengeneza na mke wako? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nyumbani si mmeondoka mkiwa mmegombana. Nikamwambia hey, wewe ulianzaje? Kana jitahidi kumpima. Akasema ulikuwa unataka kuondoka, mke wako anachelewesha, akaja kwenye gari na ukakasirika mpaka hapa umekasirika. Sikiliza, alikuwa na roho ya utambuzi. Na ndio maana sasa hivi kuna watu wengi sana wana hizo roho za utambuzi. Na kwa sababu alishavaa tu vazi la uchungaji, ukimwangalia tu unaona hamna kitu, lakini ndani yake kuna spirit ya utambuzi. Nikamwambia leo hapa sitengenezi, ila leo unatoka. Yaani by any means lazima utoke hapa. Lakini yamkini ingekuwa mtu mwingine, baada ya kukuambia vile ungeweza kuhisi yamkini huyu ni roho wa Mungu. Lakini ndani yake alikuwa na roho ya utambuzi. Kuna mtu mmoja nilitoka South Africa, nikawa narudi hapa nyumbani, nikakutana naye airport. Tukawa napiga naye story, akaniambia, wewe nani? Akaniambia mimi ni mganga bwana. Na kanisa wewe, akaniambia wewe, akaniambia mimi ni pastor. Akaniambia kuna mganga na pastor. Tumekaa naye site moja. Then wakati tukizidi kuongea, akanaelezea, akaniambia nakuona kwa sababu pale kwenu pale kuna madhabahu, kuna, akaelezea kila kitu.
Kila kitu. Kila kitu. Kaelezea kuhusu madhabahu ilivyo, kaelezea mimbari ilivyo, kila kitu. Lakini ndani yake ana pepo tambuzi. Na ukikubali kuambiwa kitu chochote na mtu mwenye pepo tambuzi, hiyo spirit inatoka kwake inaingia kwako. Ndio maana ukituangalia sisi hapa, madhabahu yetu hii hapandi mtu yoyote. Hapandi mtu yoyote. Toka tumeanza huduma aliwahi kupanda mtumishi wa Mungu Apostle Makananisa tu. Toka tumeanza huduma. Wengine wote wakipanda ni watoto wangu. Kwa nini? Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu kuna umuhimu wa kumchunguza huyo mtu. Kwa sababu kwanza kishapanda pale, kitu atakacho release atakitoa kwa ajili ya waumini. Na unajua ukishamsimamisha mtu pale, ukishamweka mtu pale, na wewe umekaa pale, manake watu wanamwamini yule mtu. Si wewe ndio umemweka pale? Wewe ndio umemweka pale. Kwa kila kitu atakachokifanya watamwamini. Sasa Mungu atusaidie. Kuna umuhimu sana wa kupambanua roho, especially sauti. Kwa Peter zilitokea tu milango mitatu tu. Alifunuliwa na Mungu, kukawa shetani. Lakini hapo kwa Paulo hivyo hivyo. Akajua kuna nguvu nyingine ambayo sio ya Mungu. Akaliamuru ile pepo likamtoka huyo mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi najua kuna sauti nyingi ambazo umekuwa ukizisikia. Lakini ni lazima tuisikie ile sauti ya Mungu. Kuna watu wengine ni damu ndo zinasema ndani yao. Wanapata mafunuo ya damu, mafunuo ya damu, mafunuo ya damu. Fanya mradi huu, fanya mradi huu, fanya mradi huu, fanya mradi huu. Vitu vyote hivyo wakivifanya, wanaishia kupigwa za uso. Wiki ijayo tutakuwa tuna maombi, very serious maombi. Bwana Yesu asifiwe. Very serious maombi. Tutapita hapo kwa habari ya ufunuo wa damu na vitu ambavyo umewahi kuambiwa na vikakuletea madhara kwenye maisha yako. Nilikuwa naongea na baba mmoja ametoka Mwanza. Nikamuuliza kwa habari ya utumishi wake. Akawa ananielezea ndoto ambayo ameiota. Nikamwambia, ndugu, acha madhabahu ya Bwana. Rudi kamsikilize Mungu kwanza. Rudi kamsikilize Mungu kwanza. Kuna watu ambao wanatamani kuwa watumishi wa Mungu, lakini una assurance kiasi gani? Mimi naambiaga John, mimi ukisikia kitu nimeamua kukijaribu, Ina lazimu kwamba nimejaribu kitu labda kwa muda wa miaka 3. Nakijaribu tu. Na nakipeleka kwa habari ya watumishi wengine, wanakijaribu hicho kitu. Wewe kwa ndoto moja tu uliyoiota unaacha kazi. Kwa ndoto moja uliyoiota unaacha kazi. Dada akaongea vizuri sana. Kwa ndoto moja tu akaamua kukata passport yake. Ilikuwa ni ndoto eh? Sijui sauti, nafsi eh. Akaamua kukata passport yake, akatulia. Akimwamini Mungu atasafiri ataenda USA. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinapiga kelele ndani yako sana. Tunataka siku ya mwisho Jumapili tudili na kila kitu. Kutakuwa kuna awamu 4 za maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Kutakuwa kuna aina 4 za maombi ambayo tutadili na kila kitu. Geukie mwenzako mwambie Jumapili sitakosa kwenye ibada. Simama hapo ulipo. Na kuna watu wengine wako online. Jumapili sasa ni wakati wa kuja. Kwa popote ulipo, inawezekana damu ndio inayokufunulia hayo mambo. Jumapili uweze kufika ili tudili na kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naamini sana ukifanikiwa kumsikia Mungu itakusaidia sana kwenye maisha yako. Sana. Lakini nayo mizimu inajua. Kwa hiyo angalia, una ndoto nzuri sana ya kimungu itatokea labda saa 9 usiku. Mizimu wanakuletea ndoto saa 4 usiku, wanakuletea nyingine saa 11. Wanakuachia ndoto yako uliyoota saa 9 usiku. Ukiamka unaikumbuka ile ya saa 11. Tunataka tuende mbele za Mungu. Kaambia Mungu nikanisaidie Jumapili, chochote ambacho kiko ndani yangu kikaanguke. Mimi nakwambia tutakapo tunaita issue ya damu, wala wanaofunuliwa kwa njia ya damu, you'll be surprised. You'll be surprised. Kuna watu wengi ambao wako kwenye hizo biashara. Lakini hizo biashara ni ufunuo ambao umetoka kwenye damu. Mungu atusaidie. Praise, naomba. Mwishoni kabisa tukishatoa sadaka zetu za kawaida, mwishoni toa sadaka kwa ajili ya Mbeya. Bwana Yesu asifiwe.
Na kuanzia tarehe 13 mwezi ujao nitakuwa Mbeya. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Nitakuwa Mbeya. Kwa hiyo nataka tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu kwamba kitu chochote ambacho kipo ndani yangu, ufunuo wote ambao uko ndani yangu, kama si unatoka kwako, Mungu kausambaratishe. Hebu ingia kwenye maombi kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante Mungu kwa ajili ya somo lako. Asante Mungu kwa ajili ya somo lako. Asante Mungu kwa ajili ya somo la kupambanua roho kwa njia ya sauti, kwa njia ya sauti. Leo umesema na sisi kwa habari ya sauti ya nguvu za giza, kwa sauti ya nguvu za giza. Ndivyo ambavyo tumemwona Petro. Tumemwona Petro alifunuliwa na Mungu, lakini baadaye Roho Mtakatifu ukamfunulia Yesu kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Kuna kitu ambacho kiko ndani yake.
Zile funuo ambazo zilifunguliwa kwenye maisha yetu, nasi Mungu tukafanya maamuzi, maamuzi ambayo yameathiri maisha yetu, maamuzi ambayo yamesababisha tumepitia hali mbalimbali ambazo Mungu hazijabeba shuhuda, bali zimebeba mateso, mahangaiko. Ee Mungu leo hai, Jumapili ijayo tunajikabidhi ukatuweke huru katika maandalizi haya ambayo tunayo, katika jina la Yesu Kristo, amen.